Hujambo mtazamaji wa Global TV na hii ni Global Sports ambapo tunakuletea updates zote za kimichezo. Na kwa siku ya leo tuna taarifa kwamba kaimu katibu mkuu wa Yanga Patrick Simon amesema kutokana na matukio ya Bernard Morrison ya utovu wa nidhamu amepelekwa kwenye kamati ya maadili. Morrison hajajiunga na timu kwa sasa ambapo mara ya mwisho kuonekana akiwa na Yanga ilikuwa ni Julai 12 uwanja wa Taifa kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Simba. Baada ya mchezo huo ambapo Morrison alitolewa dakika 64 na nafasi yake kuchukuliwa na Patrick Sibomana, aliondoka jumla uwanjani na kwa sasa amekuwa akionekana akicheza mechi za mtaani huku akieleza kuwa anahofiwa kupigwa ikiwa anakwenda mazoezini. Nikinukuu amesema, kwanza nimeshachoka habari za Morrison, lakini ni kwamba kuna kamati ya maadili ya Yanga inashughulika swala lake na muda si mrefu wataletwa maamuzi kwa sababu yametokea matendo ya kujirudia. Ilibidi tumpeleke kwenye kamati ya maadili ambayo ni huru na mimi sipo kwenye hiyo kamati. Kwa hiyo wanafanya taratibu zao na wameshamwalika kumsikiliza na kufanya taratibu zao, halafu watatoa uamuzi wao. Sisi tunawasubiri wao pamoja na TFF watuambie maamuzi yao juu ya kesi yake. Hiyo ni update kutoka kwa kaimu katibu mkuu wa Yanga Patrick Simon. Na kwa update nyingine na taarifa nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook Global Publishers na Twitter Global Habari. Jina langu ni Irene Kilango, endelea kutazama Global TV.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.